Karibu mtazamaji. Operesheni ya kutafuta maiti au watu waliokwama kwenye vifusi vya nyumba iliyoporomoka katika mtaa wa Tassia hapa Nairobi imekamilika. Watu sita walioondolewa kwenye vifusi hivyo bado wamesalia katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta kwa matibabu zaidi. Watu 36 waliokolewa katika operesheni hiyo ambayo ilichukua siku 4, huku watu 10 wakiripotiwa kufariki. Familia zilizoathirika zimepata makao katika kanisa Katoliki la Tassia. Serikali imeweka mikakati ya kuwasaidia waathiriwa kurejelea maisha yao ya hapo awali. Inadaiwa kuwa ujenzi wa jumba hilo ambalo lilikuwa makao ya familia 40 haukuwa sawa.
We have tasked the office of the DCI Embakasi Sub-County to urgently look for the owner, the contractor, and have them arrested and prosecuted.
I could see when they were lifting the slabs, they just give way. It's like the bonding is not proper. The cement ratio is just too light. It's not the minimum standards and the kind of reinforcement required for this kind of structure. It was 6 floors. It needed more attention, and we don't know how the foundations were, because we hear there was a lot of water in the ground.